Bana, tarehe 19 mnakutana na mnyama, mnatoka
Naam, ndio. Asubuhi tu. Asubuhi tu mnyama anakula chuma mbili.
mnyama amejipanga,
Jipange wapi? Wewe kaa waangalie tu wajenga timu. Nafikiri hawakosi visingizio. Hawatakosa visingizio, bado watasema wanajenga timu. Ukiangalia kiufundi timu yao na ukiangalia timu ya Yanga, ukiangalia pia statistics mechi tulizocheza kati yetu na sisi, wao wana timu mpya, wachezaji wengi ni wageni, hawana uzoefu wa dabi. Dabi na mambo yake, dabi na utaalamu wake. Zamani walikuwa wanasema dabi hazina mwenyewe, lakini sasa hivi mpira umebadilika. Dabi sasa hivi timu iliyokuwa vizuri inashinda. Ukiangalia kiufundi kabisa Yanga wako vizuri, na Yanga anaingia akiwa hana pressure. Wachezaji wa Simba ndo wataingia wakiwa na pressure kubwa ya kutaka kupata matokeo. Ukiangalia mechi tatu mfululizo wamekufa. Zamani tulikuwa tunaamini kabisa timu moja ikimfunga mwenzie mechi ya mkondo wa kwanza, mkondo wa pili haitashinda, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Ukiwa vizuri utashinda wakati wote. Kwa hiyo sisi kama wananchi hatuna pressure na mechi. Hatuna pressure na mechi, tumejipanga vizuri. Tunawaombea wachezaji wetu waliokuwa katika timu zao za taifa, Mungu awatilie wepesi, warudi salama, waje kutupa burudani wananchi tarehe 19. Tunawaomba wananchi wajae vya kutosha, tumejiandaa.
mmekuwa na timu imara kule mbele, kocha ni yeye tu, kuna Chama, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, zote ni namba 10, lakini mwalimu waga anatumia tofauti pamoja na Maxi. Unaichukuliaje combination hii?
Kwanza nafikiri game approach ya mechi inaendana na mchezo wa siku husika. Tumekuwa na viungo wengi namba 10 ambao ni wabunifu. Ukiangalia una Clatous Chota Chama, tuna Azizi Stefan Ki, kuna Pacome Todol Zouzoua. Ukiangalia hawa wote ni namba 10 za mpira na kila mtu ana sifa ya peke yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo, mwalimu ndo anakaa na wachezaji mazoezini na anaangalia kutokana na approach ya mechi na uhitaji ni namba 10 gani anaweza akamwanzisha. Japo tunajua kuna nafasi garantia ya Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu yeye huaga anapewa free role ya kuzunguka uwanja mzima, yeye yupo tu. Lakini kati ya Pacome, Aziz Ki na Clatous Chota Chama, wawili wao lazima mmoja atampisha mwenzie. Lakini sisi kama wananchi tuna imani na kocha Miguel Gamondi, master tactician kutoka Argentina, anawaelewa vizuri na ameisoma Simba vizuri. Kwa hiyo selection yake yote atakayeingia nayo uwanjani siku hiyo, sisi ni ushindi tu, hatuna pressure.
Shadrack Isaka Boka,
Na SGR, kipimo cha umri, mtu hatari kabisa, maana akimbii anapaa kama mbuni.
kuna watu wanasema uwanja uongezwe vipimo,
Hatari ndugu yangu, hatari. Shadrack Isaka Boka, yule mtu ni anatisha, ana sifa zote za kuwa left back wa kushoto, kwa sababu anakuofa defensive, anakuofa offensive, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kushuka. Na vile vile ukiangalia uwezo wake wa kupiga cross, zile sifa tunazosema za ma left back ambao hatukuwashuhudia kwa muda mrefu Tanzania ni anazo, kwa sababu ana uwezo wa kupiga outswing na inswing crosses zote, ana uwezo wa kupiga, anapiga V passes katika box, hatari sana. Mimi nisimalize maneno, tuombe Mungu watu watafurahi. Na pale hatujamfaidi bado Shadrack Isaka Boka, hatujamfaidi bado, hajachanganya.
wanasema kazini kwa Kibabage kuna kazi.
Kazi ipo, kazi ipo kijana wetu, lakini naamini wanaendelea kusoma. Kivyovyote katika nafasi yako unapoletewa mtu mkali zaidi yako, ni unapata nafasi ya kusoma, kuangalia mwenzangu anapatia wapi, mimi nakosea wapi. Lakini Kibabage mzuri, lakini Shadrack Isaka Boka mzuri zaidi.
Dar es Salaam Young Africans kumekuwa na fuadi zake zinaonekana kama zimekuwa butu kwenye ligi ya ndani.
Naam.
Ukimchukua Baleke, ukimchukua na Dube wanakosa sana magoli. Shida ni nini?
Kukosa magoli ni hali ya kawaida ya mchezo. Mchezaji wowote anaweza kukosa magoli. Na mimi nikwambie tu, Dar es Salaam Young Africans kama umeifuatilia vizuri misimu yote huwa ana tabia ya kuanza gia ya chini. Hadi mechi zinavyozidi kwenda ndipo wanavyofanyaje, wanavyoweza kukliki. Tuliona hata msimu jana karibia mechi 8 kama sio 9 Yanga alikuwa anashinda goli 1, 2-1, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo vitu ambavyo vilivyokuwa vinazidi kukliki zaidi. Hatuna pressure, mwalimu anayafanyia kazi makosa anajitokeza, na ukiona washambuliaji wanakosa sana magoli, unatakiwa uisifie hiyo timu kwa sababu viungo wetu wanatengeneza nafasi nyingi mpaka tunaweza kuona nafasi zinafanyaje zinakosekana za magoli. Kwa hiyo kikubwa ni imani tu, tuzidi kuwapa imani washambuliaji wetu, magoli mengi yanakuja. Tumeona tumecheza mechi za klabu bingwa hatua ya mtoano tumepata goli 5. Kwa hiyo washambuliaji ni wale wale wanaosemekana wanakosa magoli, lakini na washambuliaji wale wale ndio wanaofanyaje, wanaofunga. Tuwape muda, mechi zinazidi kuendelea Na wachezaji watazidi kuclick.
Clement Mzize amebadilika sana, sio miaka miwili nyuma.
Na Clement Mzize au mwenyewe anavyopenda kujiita Waridi Mzize ni pure finisher. Amebadilika, amekuwa akiyafanyia kazi sana makosa yake na amekuwa akijisaisha. Sasa hivi amekuwa anatisha anapokuwa analiona goli.
Inaonekana akiwa anatokea pembeni ndo anakuwa hatari zaidi.
Naam, kwa sababu ukimwangalia uchezaji wa Clement Mzize si mchezaji ambaye ana uwezo kutulia nafasi moja. Naamini ile shule aliyoipata kutoka kwa Fiston Kalala Mayele inamsaidia mpaka leo. Clement Mzize anakuwa ana uwezo mzuri wa kuhama anapotokea kushoto kama winga na kuingia kati. Angalia, ananikumbusha mechi anayekufa Simba goli 5-1. Clement Mzize anaingia kutoka sabu, anaenda kufanya balaa kubwa, anampika sana Mohamed Hussein Tshabalala, anampika sana, anatengeneza nafasi mbili za mabao. Kwa hiyo si mchezo, Clement Mzize amebadilika na sisi kama taifa tunajivunia kwa sababu tunazidi kutengeneza hazina. Ni vijana ambaye taifa tutakwenda kumtumia kwa muda mrefu sana. Na Clement Mzize amekuwa ni msikivu, si mtu wa kupandisha mabega juu. Alikuwa anapokea ukosoaji wa kutosha kutoka kwa mashabiki wa Yanga na wasio mashabiki wa Yanga, lakini yeye alisema mimi nitaachia miguu yangu iongee, wala sitaongea na mdomo. Na kweli tunafaidi matunda yake.
Mudathir Yahaya Abasi, ingizo la Duke Abuya watu wakafikiri litamchanganya, amezidi kuonesha kiwango cha hali ya juu, yupo ndani ya kikosi.
Unapomzungumzia Mudathir Yahya, basi Zanzibar Finest, Wataliano wana lugha yao moja, wanasema buchu bene maestro, fundi mtaalamu mmoja wa Kizanzibari. Unapokuwa na mchezaji kama Mudathir Yahya, basi ni sawasawa na una wachezaji wawili au watatu kwenye timu. Anakuofa vitu vingi, anakuofa anapokuwa ndani ya 18 ya adui na anaposhuka katika boksi lake. Na kizuri zaidi Mudathir Yahya basi alichokiboresha zaidi ni kuongeza ufungaji. Unapokuwa na Mudathir Yahya basi atakupa assist, atakupa na magoli. Kwa hiyo mimi nafikiri na bado wa Tanzania hatujamfaidi zaidi Mudathiri. Mudathiri bado ana vitu vingi vya kutuonyesha. Hivi mnajua kama Mudathiri anapiga sana, ana uwezo mkubwa sana wa kupiga Mudathiri. Bado hajatuonyesha upande wake huo. Tukae tusubiri tumuone Mudathiri. Kikubwa tumuombee Mwenyezi Mungu azidi kumpa pumzi, tutamfaidi wananchi.
Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Dickson Nixon Jobu, Azizi Andambwile, hao wote kwa sasa hivi Azizi naye amerudishwa chini, anacheza kama beki, lakini wote ukiangalia ukuta wa Young Africans wote ni wazawa.
Naam. Naam.
Siri kubwa ya kuboresha viwango na kusajili wachezaji wazawa kuachana na wachezaji wa kigeni kwa Yanga ni ipi?
Kwanza ni kuweka imani kwa wachezaji wetu, na kikubwa zaidi unapomleta mchezaji wa kigeni kwenye nafasi ile, anapaswa aje mchezaji wa kigeni kweli ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi unapozungumzia Afrika Mashariki na Kati, unapozungumzia mabeki wa bora wakati, hutaacha kumtaja Ibrahim Bacca, hutaacha kumtaja Dickson Nixon Jobu, hutaacha kumtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama una wachezaji bora wakati Afrika Mashariki na Kati, unaleta mwingine wa nini? Hakuna ambao wakuweza kuwatoa wale benchi kwa urahisi. Kwa hiyo kikubwa ambacho kipo ni kuzidi kujenga imani kwa wachezaji wetu wa ndani na kuwapa nafasi. Tunaona wanapofanya wao vizuri na hata taifa linafanya vizuri. Sasa hivi hata ukiangalia ukuta wa Taifa Stars inaundwa na wachezaji hao hao. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaipata pia kama taifa kwa kuzalisha wachezaji wa ndani.
Umeona kijana Hamza,
Mbaraka Hamza ni mchezaji mzuri tokea tunamfuatilia, tokea yuko Namungo anakwenda Super Sports, ni mchezaji mzuri na kama taifa tunafurahia maendeleo ya wachezaji wetu vijana. Ni mtulivu, sio mchezaji mwenye kubutua, hana papala, ana akili kubwa ya mpira, anacheza mpira kama mchezaji mwenye miaka 29, lakini ukiangalia umri wake na kiwango chake haviendani. Mchezaji mdogo ana akili nyingi.
Huoni kama atakuwa kikwazo tarehe 19?
Hapana, hataweza kuwa kikwazo kwa sababu tulishakuwa na mabeki wakati wakali kabisa kama Henock Inonga Baka alicheza lakini wakala 25. Kwa hiyo hata kwa yeye hatotusumbua, kwa sababu wakati mwingine unaposifu kisu chako kikali wakati unakata migomba unakuwa sawasawa na unajiongopea. Inawezekana tukawa tunasifu Mbaraka Hamza kwa sababu Hajafikia bado kucheza na zile safu kali za ushambuliaji. Kwa hiyo tunaweza tukae tusubiri tuone tarehe 19 atapokutana na washambuliaji wakali kina Prince Dube, anapokutana na kina Aziz Ki, tuone atakifanya kipi, ndipo tunaweza kukaa kuanza kumjadili. Lakini kwa sasa hivi kwanza asubiri.
Ya, kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wa Yanga na mashabiki wote wapenda mpira Tanzania?
Mimi kikubwa cha kuambia timu yetu nzuri, tuwape nafasi wachezaji waonyeshe walichokuwa nacho. Tuna timu nzuri, tusiingie kwenye mitego. Wakati mwingine uaga mashabiki kwa kujua au kwa kutokujua, uaga wanaingia kwenye mitego kuwapa pressure wachezaji, kuwapa pressure viongozi, kuipa pressure benchi la ufundi. Mpira ni mchezo wa wazi unaonekana uwanjani. Tuache mabenchi ya ufundi, watu ambao ni wataalamu waweze kufanya kazi yao. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuanikiza na kuipa nguvu timu. Mengine ya kuhusiana na uchezaji na utendaji tuachie uongozi.
Asante sana.
Shukrani.